Bali pana wengine misikiti imewazunguka katika mitaa yao, anaishi jirani na msikiti, lakini amezibwa na kheri za msikiti, haswali. Adhana ikiadhiniwa msikitini inaingia chumbani kwake, ile adhana anaisikia kama vile amekaa juu ya spika, yuko karibu na msikiti. Lakini alivyozibwa na kheri za misikiti, la yusalli, haswali, na miaka inakatika, pengine kutokea ujana wake mpaka anazeeka, misikiti iko mitaani kwao. Na wengine wazee wao ndio waliotoa ardhi. Akizungumza historia atakwambia babu zangu ndio waliotoa hiyo ardhi ya huo msikiti mliokuwa nao hapa, msikiti wa homu huu bana. Lakinahu tariku sala, lakini yeye ni mwenye kuacha swala. Watu wanasoma misikitini, yeye jahili, hajui chochote, hajui kusoma Qur'ani, hajui kusoma adhkari wala dua yoyote, hajui chochote, yupo tu. Hawa nao wamezibwa kheri za misikiti. Watu wanatoka mbali wanakuja kufata ibadati katika msikiti, yeye ni mtaa wa pili tu, hatumii kipando chochote, lakini hashughuliki na mambo ya kimsikiti. Hawa wapo, hawa wamezibwa na kheri za msikiti.